Karibu KifangaTV, KifangaTV, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. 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 Na nipo na mwenyekiti wa kijiji cha Kangaga mkoani Mbeya, ni wilaya ya Mbarali. Mwenyekiti, heshima yako kwanza.
Ndiyo, pamoja sana. Mimi ni mzima, sijui ulikotoka.
Niko poa, jitambulishe jina.
Kwa majina naitwa Nakoli Asheli Mnyavilwa, ndio mwenyekiti wa kijiji hiki vitongoji 10.
Nimefurahi kuona mwenyekiti kijana kabisa, nguvu kazi ya taifa ambao rais anawahitaji sana nyie.
Ndiyo.
Katika harakati za kupambana kuhakikisha kijiji kinasonga mbele, katika vile vitu ulivyokuwa umeahidi wananchi, umefikia asilimia ngapi kwenye kutimiza kama mwenyekiti pia?
Ya, namshukuru Mungu tangu nilivyochaguliwa 2019 kwa ahadi ambazo niliwaahidi wananchi, ninaamini kuwa nipo kwenye asilimia walau hata nusu ya asilimia.
Eti tumevuka 50.
Ndiyo.
Wakati
Ahadi wakati naahidi, niliahidi kuwa lazima tuwe na ofisi ya kijiji, kwa sababu kwa sehemu kubwa tulikuwa tunatumia ofisi ya chama, lakini hilo kwa asilimia 95 limetekelezwa.
ndio. Ndio.
Ofisi ipo na tunaitumia mpaka hivi sasa, ijapo haijakamilika, lakini tunaitumia. Ndio.
Ni ofisi ambayo imejengwa na wananchi wenyewe.
Ndio, kwa michango yao wananchi, kwa kuwahamasisha, imejengwa kwa michango yao, ipo imesimama na utaenda kuiona.
Sawa sawa.
Ndio.
Mbali na hilo, kuna changamoto zipi ambazo ulizikuta na umefanikiwa kuzitatua kwa kiasi fulani mpaka wakati huu?
Changamoto nyingi ambazo nilizikuta. Kwa mfano, hii ni changamoto ambayo ilikuwepo, malalamiko yalikuwepo wananchi sehemu kubwa, kwa sababu sehemu kubwa kijiji hiki wananchi ambao naishi nao na nawaongoza ni wananchi ambao ni wa vyama tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa kimsingi walikuwa wanahitaji ofisi ya serikali.
Ndio.
Kwa hilo mimi nilizingatia na ndio nililoanza nalo ili tuweze kuendana nao wote kwa pamoja. Hilo nilianza nalo, nimelitekeleza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo tayari tumeshaanza nayo, lakini changamoto nyingine ambayo ipo changamoto ya majengo ya shule. Majengo ya shule na yenyewe imekuwa na changamoto kubwa sana. Hapa maeneo tulipo ni eneo la shule.
Ndio.
Changamoto iliyopo hapa, kwanza kabisa, nyumba za walimu. Nyumba za walimu imekuwa ni tatizo kubwa ambalo lipo hapa. Nyumba za walimu sehemu kubwa ambazo zinafahamika kwamba ni nyumba zipo kama nyumba kama sikosee 4 3 hivi. Kimsingi tupo chini sana. Kwa hiyo hilo jambo baada ya ofisi kujengwa hivi sasa tunakwenda kwa ajili ya hizo nyumba za walimu kuhakikisha kwamba hata walau kwenye bajeti hii inayofuata tukajenga hata nyumba ya mwalimu mmoja, lakini ambayo inaweza kuishi watu watatu, 3 and 1 wanasema wenzetu. Mipango yetu ipo hivyo. Mungu akijali, naamini kwamba tunaweza kufanya hivyo kwenye bajeti hii ili kuweza kupunguza changamoto hiyo.
Nimeona baadhi ya wanafunzi ambao wamesoma katika shule hii na saizi wanaishi mjini Makambako, walikuwa wanaionyesha baadhi ya nyumba ambazo walikuwa wanaishi walimu wao kipindi hicho, nyumba zimechoka. Kilichoshindikana kuzikarabati zile nyumba ni nini?
Nyumba imeshindikana kuzikarabati hizo nyumba ni kwa sababu tu niseme tu kwamba mimi baada ya kuingia nilianza na kipaumbele ambacho nilisema cha ofisi, lakini kwa sasa ninaelekea huku.
Cha ofisi.
Hizo nyumba zimechakaa toka kipindi ambacho wenzangu walikuwa wanaongoza kipindi hicho. Kwa hiyo nimezikuta zikiwa hivyo, na ndio maana nimeahidi kuwa natoka sasa kwenye ofisi ninaelekea sasa kufanya maendeleo kwenye eneo la shule, kwa maana ya kuanza na nyumba za walimu, kwa sababu hii shule ninayozungumza hapa tupo kwenye eneo la shule, ni shule ambayo wameisoma hao vijana. Kwa hiyo tushirikishane tuweze kutatua hizi changamoto kwa pamoja.
Hiyo ni kwa upande wa shule. Hii ni shule ya msingi, sekondari?
Shule ya msingi Kangaga.
Sekondari?
Sekondari tuna sekondari ya kata ya Mawindi, tuna sekondari ya kata. Kwa hiyo hii ipo wastani wa kilomita kama 7 kufikia hiyo sekondari ilipo. Kwa hiyo kimsingi tuseme kwamba sekondari ipo vizuri. Serikali yetu imetusaidia sana kwenye eneo lile, imetuletea yale madarasa ya uviko.
ila tu sisi hapa yale madarasa ya Uviku hatukuweza kupata. Ndio, ndio.
Yalienda sekondari tu. Sawa sawa. Vipi kwa upande wa afya? Tumezungumzia elimu, tumezungumzia ofisi kama hivyo. Kwa upande wa afya, wanawake wajawazito ambao wanaelekea kujifungua wanatumia zahanati wapi? Hospitali ipo au bado wanatumia wakunga?
Hapana, zahanati ipo. Zahanati ipo hapa jirani tu, ni kama sentimita kadhaa tu unaweza kufika kwenye zahanati kutoka hapa tulipo. Zahanati ipo na wanapata huduma pale akina mama na watu wote kwa huduma za awali wanapata kupitia kwenye zahanati yetu hapa hapa. Ila tu changamoto iliyopo ni tu kwamba wahudumu ni wachache,
Kwa maana manesi au madaktari?
manesi na madaktari ni wachache, na hivi sasa tunavyozungumza tuna mhudumu tu mmoja, mwingine tunaambiwa kwamba ameenda kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto hiyo ipo, ijapo tunaendelea kupambania, na wenyewe tumezungumza sana kwenye vikao vyetu vya ODC, tumejadiliwa sana na tunaendelea kufuatilia hilo ili kuweza kupata wahudumu wengine.
Kwa upande wa zahanati, mhudumu mmoja kijiji kikubwa sana hiki anaweza kuamudu kweli au ndo tunasubiria sana?
Ndio. Kwa sehemu niseme tu kwamba ni kweli kwamba tunasubiria, sababu kwa mfano ikitokea kwamba wagonjwa wanakuwa wengi tunasubiria, lakini yeye mwenyewe kama mhudumu wetu kwa wakati mwingine akiona amezidiwa anaweza kutoa taarifa kwamba huyu mgonjwa aweze kwenda kituo kinachofuata. Kituo cha afya kipo Mawindi, ambacho kama nilivyosema kwamba kuna kilomita kama 7 mpaka kufika hapo kwenye hicho kituo cha afya. Kwa kimsingi kwa sehemu huwa anajiongeza kwa maana hiyo kwamba bwana huyu mkimbizeni, baada ya kuona hali yake ilivyo, anatoa taarifa kwamba huyu mkimbizeni kwenye kituo cha afya.
Na katika harakati za kuongeza labda matabibu, hilo limekaaje kwa upande wa serikali?
Kwa upande wa serikali kama nilivyosema kwamba tumeendelea kupambania na wametuahidi kwamba kuna uwezekano mkubwa kwenye ajira ambazo amezitoa mama hivi karibuni kwamba tunaweza tukapata wataalamu wakaongezeka. Sasa hiyo ni ahadi. Ninaposema mama mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan, ninamaanisha hivyo.
Sawa sawa. Kwa upande wa maji?
Upande wa maji niseme kwamba serikali yetu imetujali, maji tunayo, yapo tunayatumia, ila kuna vitongoji tu vichache ambavyo havijapata, lakini sehemu kubwa tuseme kwamba maji tumepata na tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maji yamefika na ni kitu ambacho hatukutaraji kwamba tungeweza kuthaminiwa kiasi hicho kuhusiana na maji, kwa sababu sehemu kubwa hiyo miaka ya nyuma tulikuwa tunakunywa maji yenye chumvi sana. Sasa tumesahau hayo maji ya chumvi, tumeyasahau, tunakunywa maji ambayo yapo safi, isipokuwa tunaiomba serikali yetu iweze kuboresha, kwa sababu imekuwa haya maji sehemu kubwa yanasumbua kwa maana ya kupasuka mabomba, yani hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Maji ya chumvi hayapo tena. Mabomba yanapasuka.
Ndio unaweza kukuta watu wakakosa maji kwa sababu ya kupasuka mabomba, yakipasuka mabomba basi huduma watu wanakosa huduma ya maji.
Kwa nini mabomba yanapasuka?
Hilo nafikiri ni jambo la kitaalamu sana, ijapo wao walivyotuelekeza wanasema kwamba mabomba inawezekana yaliyowekwa awali hayakuwa standard. Kwao wanajitahidi kuendelea kuyabadilisha ili hii adha tuweze kuepukana nayo. Lakini jambo jingine ambalo linazungumzwa sana kwamba haya maji yanaonekana yana nguvu sana, kwamba hayana kwa kuelekea kwingine. Kwao serikali yetu tunaiomba kwamba iweze kutanua, iwafikishie na wenzetu, ili labda kama hiyo ndio sababu kwamba iweze adha hii iweze kupungua.
Sawa sawa. Kuna changamoto nyingine yoyote ambayo mwenyekiti inakusumbua na unahitaji serikali kusaidia au wananchi wako pia wapambanie iishe?
Changamoto ambayo ipo, nimeelezea sana habari ya nyumba za walimu, lakini changamoto nyingine ambayo ipo hapa ni kwenye eneo la madarasa. Maeneo ya madarasa, serikali yetu naweza kusema kwa muda mrefu sana ilitoa msaada hapa kwenye hii shule yetu, lakini kwa sasa ni kama pana kitambo serikali ni kama inatusahau. Kwa hiyo niombe sana serikali yetu, naamini kwamba ni sikivu. Madarasa ni chakavu sana, hata ukipitia ukiyaona watoto wamekuwa wakilalamika. Kuna madarasa wanasoma hapo hayana madirisha kabisa, lakini pia kuna jengo lilijengwa kwa nguvu za wananchi, mpaka leo hivi halijakamilika, limeezekwa tu, limeishia kuezekwa, halijaanza kutumika, lakini limeanza kuchakaa.
Kwa hiyo niombe sana serikali yetu kwamba iweze kututazama ikatuunga mkono kwenye hili.
Asante, tukumbushe jina.
Kwa majina naitwa Nakoli Asheri Miavirwa, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Kangaga.
Nashukuru.